Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo napenda tuzungumzie al-ihsan, kuwa mwema, kumwabudu Allah kama tunamuona na kuwa mwema kwa viumbe. Lakini wema ni mpana sana. Katika huo wema si tutazungumzia sifa moja leo, sifa ya rahma, huruma. Arrahma, sifa ya huruma. Manake sifa ya huruma ni katika wema. Tutaizungumza sifa hii ya huruma, arrahma, sifa ya huruma. Huu wema tukiuzungumza al-ihsan, wema ni njia nyepesi sana ya kumuingiza mtu peponi. Ukiwa mwema, yani umeshika njia ile iliyonyooka moja kwa moja, wewe uende peponi, ufunguliwe mlango wa pepo. Wema ni njia nyepesi ya kugonga mlango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akufungulie. Na huu wema tunaokusudia kuuzungumza leo kwenye sifa ya rahma, ule kuwa na huruma. Manake ukiwa na huruma unasababisha mazingira ya dunia yawe mazuri kwako na kwa kila yanayemzunguka. Hapo umejitengenezea dunia vizuri na umetengeneza njia ya kwenda kugonga mlango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umetengeneza njia ya kwenda peponi haraka sana. Tunauzungumza wema, lakini ndani ya ule wema kwa ujumla sifa ya arrahma, sifa ya huruma. Sawa sawa. Tunamshukuru Allah ambaye yeye ndiyo asli ya wema wote, na hii neno ihsan limetokana na katika majina yake Allah, ni sifa zake, Muhsin, al-Muhsin. Na yeye ndiye ambaye amekifanya kila kitu kuwa kizuri kikawa chema, na shari huwa haitoki kwake kwa asili, kwamba Allah anafanya shari, kwamba Allah anaitwa mwenye shari, haitwi hivyo. Sasa mbona shari zipo? Shari zinapatikana katika viumbe kwenye ule utaratibu ambao ameuweka, wakikimbia wema, manake kitakuja kinyume chake. Kwa hiyo Allah haambiwi ni mwenye shari, ila shari hupatikana kwa viumbe wanapoiacha njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa, eh? Wakiiacha njia tu kwa ujinga au kwa jeuri, utakuwa umekimbia wema, manake itakuja nini? Shari. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, yeye kheri zote ziko mkononi mwake na shari haiko kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini shari ipo duniani, ipo kweli, inapatikana shari na yeye anaweza kuizuia kweli, lakini maana ya mtihani haitokuwepo kama akizizuia. Hata ukifanya ukikusudia shari, anazuia, anazuia, maana mtihani itakuwa haipo. Umeeleweka? Maana ya mtihani ni kwamba vitu alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala vitakwenda kwenye zile asili zake. Ukifuata njia hii nzuri, anakuachia ufike, na ukiamua kuifuata hii ukafuata hii njia ambayo itakuletea shari, anakuacha pia ufike vile vile.
ili mtihani utimie. Ndugu zangu, kwa uhakika katika dunia matatizo, mishkila inayotupata, ugumu unaopatikana duniani kuanzia kwa baba yetu Adam mpaka siku ya Kiyama, sababu kubwa ni watu wanapoacha ule mwongozo wa Allah. Kwa hiyo kwa asili kheri ipo, ameiweka Allah, lakini kheri hii hii ukiacha tu wewe itazaa shari. Kwa hiyo watu ndo wanasababisha matatizo kwa sababu tu ya kuacha mwongozo wa Allah. Na Allah analisema hilo katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Nikumbusheni mwisho wa somo, nikupeni namba ya aya hiyo, sikuishika sasa hivi kichwani. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Inshallah kama yuko hafidhi hapa atakupeni sasa hivi. Umedhihiri uharibifu nchi kavu na baharini kutokana na yale ambayo mikono ya watu inafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi. Kumbe uharibifu unapatikana kwa mikono ya watu tu. Sawa sawa, tuko vizuri? Nikupeni mfano hai kwenye hilo. Allah ameumba pori limejaa wanyama pori wengi, akaumba wanyama kama vile simba, chui, fisi na mbweha na wengine. Hawa kwa kawaida wanakula nyama, ndivyo sivyo? Wakiwinda, akikamata mnyama wakula, kesi imekwisha. Simba amekamata mnyama pengine nyati mkubwa, amekula ameshiba, wanakuja na fisi wananyang'anya nao na mbweha nao wanachukua, alafu kumemwagika damu chini pale na vipande pande vidogo vya nyama, wanakuja mpaka wale vidudu vile vinavyokusanya vile vinakusanya kusanya vile vinaingiza mpaka kwenye ardhi, mpaka ikifika asubuhi mpaka jioni ya pili pamekuwa safi, fisi mpaka mifupa wamekula. Pori liko namna hiyo, natural, hakuna uharibifu. Lakini akiingia binadamu anasema hawa tembo hawa dili, tembo dili, anapiga tembo 20 pengine kwa usiku mmoja, apate pembe zile yale mapembe yale mameno yale, anataka kuchukua yale tu yeye, ameangusha tembo 20. Tembo 20 watakuja wanyama watakula mpaka watachoka, wataacha. Wenye mafisi na nani pia wameacha. Bado wiki nzima pengine au mwezi mzima pori linanuka. Uharibifu ule amesababisha nani? Binadamu. Huo mfano haya hauna ubishi. Binadamu anaweza akaingia baharini pia, ana bunduki zake na bomu kabisa, akapiga nyangumi pengine watatu, akawapiga kwa kujifurahisha tu. Nyangumi watatu umewaua. Samaki walio baharini watakula mpaka watachoka kwa nyangumi yao, kama ni yeye atakata nyama mpaka watachoka. Bahari inanuka kwa siku kadhaa. Pengine akichukuliwa na maji, akifika ufukweni ule beach pale pamenuka kwa sababu ya mtu mmoja. Lakini wenyewe kwa wenyewe samaki baharini, papa anakamata nyangumi, anakula tani za samaki, hakuna uharibifu kabisa. Kwa hiyo uharibifu msababishaji mkubwa ni mwanadamu, nayo ni kwa sababu ya kutoka tu kwenye njia ya Allah aliyoifundisha, na sababu ya ujinga. Pengine ujinga wake unasababisha, na ujinga ni tatizo kubwa sana, kwani adui mkubwa wa mwanadamu ujinga. Ujinga ni adui yake mkubwa. Ujinga unaweza ukamsababishia mtu ukamfikisha kwenye madhara ambayo hata adui yake asingemfanyia. Yaani ujinga wako mwenyewe tu ukajifikisha kwenye madhara makubwa ambayo hata adui yako asingekufanyia madhara hayo, kwa ujinga wako tu mwenyewe. Basi hivi hivi tu. Wewe mlevi, uchukue hela zako mwenyewe mfukoni, tena nyingi, uchukue hela nyingi tu uende ukanywe pombe, uende unywe pombe na mapesa mengi, na unajua kwamba ukishakunywa chupa moja tu umekuwa huna akili, alafu ukishakuwa huna akili una mapesa, alafu unadondoka barabarani, watu wachukue zile hela. Sasa Si ujinga ni nini? Na kesho anakwenda tena, ujinga tu. Walevi bwana. Alafu huwa hawapendi kuitwa walevi. Anasema mimi usiniite mlevi, mimi nimekunywa tu. Umekunywa nini? Maji. Umelewa. Ujinga unamsababishia mtu mambo mabaya ambayo adui yake hawezi kumfanyia. Saa nyingine anajifanyia yeye mwenyewe mwenyewe. Angalia katika mambo mabaya ya ujinga wa mtu, anafanya mambo ya kumkimbia Allah mpaka anaingia motoni. Haya, ameingizwa na adui yake motoni. Siku ya Kiyama watu watasema maneno haya yamerekodiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Mulki, Suratul Mulk aya 10. Waqalu, na watakuja kusema lau kunna nasma'u, tungekuwa tunasikiliza maneno sahihi, tunayasikia na tukayasikiliza, au naaqilu, au tukayatia akilini vizuri. Maana yake ni kwamba hawakuyatia akilini, eh? Kama tungeyatia kwenye akili, ma kunna fi ashabi sair, tusingekuwa watu wa motoni leo. Kwa hiyo ujinga wao tu ndio uliowapeleka motoni. Ujinga umempeleka mtu motoni yeye mwenyewe, hakuingizwa na mtu. Amekuja mtu wa kumuongoza akatia ujinga ujinga, hataki kusikiliza, akamwambia wewe mbona binadamu kama mimi? Kwa hiyo nikiwa binadamu kama wewe, maanake hatupishani akili, hatupishani elimu. Ni binadamu kweli, lakini tumepishana, kuna kitu ninakijua wewe ukijui. Ujinga wake ukampeleka motoni. Naam, baada ya utangulizi huu uliotuzungumzia kwamba kuwa mwema baada ya kuwa na imani yako ukawa mwema vizuri, manake utarahisisha maisha na ni njia nyepesi ya kukupeleka kwa Allah. Tuzungumze moja katika ile sifa za wema zile, Arrahma, huruma. Arrahma ni jina, ni sifa iliyotoka katika majina matukufu ya Allah. Allah katika majina yake matukufu ya sifa Arrahman Arrahim, ndivyo Arrahman Arrahim, yote majina ya sifa za huruma. Lakini kuitwa binadamu Rahman haifai. Siku zote binadamu waitwe Abdurrahman. Kwa nini haifai? Na ni sifa ya huruma, kwa sababu sifa Arrahman hakuna anayeiweza, ni Allah peke yake. Anawahurumia hata wanaomtukana, hata wanaomkataa duniani, yeye anawahurumia. Sasa sifa hiyo nani anaiweza? Wewe umfanyie mtu huruma alafu yeye anakutukana hapo hapo, nini wewe, pumbavu tu wewe, mjinga tu wewe. Unampa hela, unamsaidia, anakutukana, anakutemea mate usoni, si utageuza kibao saa hiyo hiyo? Sifa hii anaiweza ni Allah tu, Rahman kwenye dunia. Lakini Allah anayo ya pili, Arrahim, mwenye huruma. Vile vile huruma hizi Allah anazifanya duniani kwa ile ya kwanza, na akhera huruma hizi atawahurumia waliomkubali tu. Sasa sifa hii anaruhusiwa mtu kuitwa Rahim na anaweza pia kuitwa Abdurrahim. Sawa sawa, yote inawezekana. Na hii sifa yenyewe ni rahma. Kwa hiyo hata mwanamke akiitwa Rahma amepata jina lililokuwa limekuwa mushtaq, limetokana na sifa ya Allah Rahim. Sawa sawa, Rahma yani huruma, jina zuri sana limetokana na sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, Rahma. Kwa hiyo walio na jina la Rahma wawe na huruma kweli, wakiwa kinyume chake tutakuwa tunamshangaa. Jina lako nani? Rahma. Eh? Matendo hayo unayofanya na jina hili mbona haviendani? Sawa sawa. Hapa panaonekana umuhimu wa kuyajua majina ya Allah na sifa zake. Eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia inna lillahi 99 isma, hakika Allah anayo majina 99, mi'atan illa wahida, majina 100 kasoro moja tu. Man ahsaha dakhala aljanna, atakayedhibiti vizuri Akaishi nayo haya, ameyadhibiti, huyo ataingia peponi. Kwa hiyo kujua majina ya Allah ya sifa zake haya ni muhimu sana, kwa sababu utaishi nayo. Hata ukifanywa tukio lolote, kuna jina la Allah wewe unalijua, unaona linakuweka sawa. Mambo fulani yamekuzongazonga, unasema hapana, yuko Mudabbir, Almudabbir, mwendeshaji wa mambo yake. Ya Rabbi, nakuomba wewe mwenye jina hili Mudabbir, hebu niendeshe vizuri hapa kama ulivyoniendesha nikatoka tumboni kwa uzuri. Si nilitoka vizuri tumboni, ama sivyo? Nilikaa miezi kadhaa kichwa kimeelekea juu, lakini wakati wa kukaribia kutoka kiligeuzwa chini, upate kutoka vizuri. Kwa yuko Mudabbir. Nilipotoka sijaandaa mimi chakula wala mama hajaandaa, wewe ulikuwa umekwisha andaa maziwa. Nilipotoka tu nikayakuta yapo. Halafu si hivyo tu, hata kunywa pia ni miujiza. Mtoto ametoka leo tumboni, hajafundishwa kuvuta. Unajua ile kitendo cha kufanya kile kitendo ni kazi ile, hajafundishwa na mtu. Hii akilia tu ametiliwa mdomoni, anaanza amebana, ala, imetoka wapi? Kwa hiyo ukiyajua majina ya Allah ukayadhibiti vizuri, hukosi namna ya kutokea katika maisha yako, kwa sababu utamuomba kwa jina hilo wakati wa matatizo hayo. Sawa sawa, eh? Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Bwana wenu niiteni mniombe takuitikieni. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, anayo Allah majina mazuri, muombeni, muiteni, mumuombe kwa hayo. Yani mumuite, saa nyingine mnamsifu tu, mnafurahi ni ibada, na saa nyingine mnamuomba, mnamuita kwa ajili ya kumuomba shida zenu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tuko kwenye jina Arrahma, Arrahim, sifa Arrahma kwenye jina Arrahim. Katika majina ya Allah, ukiwa na sifa hii ya rahma, maisha utakwenda nayo vizuri kwa waliokuzunguka, watakupenda na utakwenda nao vizuri sana, na utakuwa unanyoosha njia wewe kuelekea peponi. Yaani unanyoosha njia mara moja tu unaugonga mlango wa Allah, ya Rabbi, nina shida mimi. Kwa sababu tu ya sifa hii ulionayo hii, utapata huruma za Allah, utasalimika. Ni katika sifa nzuri na njia nyepesi ya kuenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kwenda kwa Allah haraka haraka, nakwambia neno hili, irham man haulak, wahurumie waliokuzunguka. Irham man haulak, kuwa na huruma kwa waliokuzunguka, viumbe wa Mwenyezi Mungu wote wote waliokuzunguka, kuwa na huruma kwao. Hata wanyama, sio viumbe wa Mungu watu, hata wanyama. Ukiwa mfugaji unajifunza rahma kwao, utaona watakavyokuwa wazuri wale wanyama kwako, kwa huruma zako kwao, nao wanakuwa na huruma kwako. Unajua kuna watu wanaweza kukamua ng'ombe bila ya kumfunga, hata ile ya miguuni pia hamfungi, ni sababu tu anavyodili naye. Ng'ombe anakuja saa nyingine kumfuata, anatamani akunwe tu na yeye, naye kweli anamkuna, anakuja basi anamkuna na yeye, ukiweka kichwa karibu naye anakuramba, anakukuna vile vile. Au hamna wafugaji nini hapo? Zimeshatupitia hizo, tunazifahamu. Lakini ukikosa rahma, ng'ombe unataka kumkamua kibabebabe tu, chukua ufunge yale maziwa, ana control yale, anaweza kabana upati kitu, unabaki umekasirika tu. Matokeo yake unamfungua ndama avute kwanza ili ashushe, lakini ukija wewe ukitoa tu unapata kidogo, alafu tap, hakuna, imekatika. Huna huruma. Lakini angalia ukiwa na huruma, umemwekea jiwe fulani, anaramba, anasikia raha, panapumba kidogo, anakula, anasikia raha, unampapasa papasa hivi kidogo, umempiga piga hivi, anaona raha, maziwa yanashuka tu. Nini? Rahma.
kabisa. Kuna watu wanafuga farasi, farasi anamjua bosi wake hata akiwa mgonjwa, amempanda mgongoni, mbona hayuko vizuri leo huyu, vile anavyotembea na mimi si, mbona amelala hapa kwenye shingo, huyu hayuko sawa. Basi yeye anapunguza mwendo, anakwenda naye kwa namna ile aliyo yule mtu juu mgongoni, anamjua yuko hivyo leo. Nini? Ni rahma tu iliyomfikisha yule akatambua hivyo. Lakini ungekuwa mbabe wewe, ukianguka hivi sana kutupa tu aende zake. Ukitaka njia nyepesi ya katika maisha uwe mzuri, halafu unyooshe njia, ugonge mlango wa Allah, irham man haulak, kuwa na huruma kwa waliokuzunguka, utapata huruma za Allah, kwa sababu Allah ndiye atashusha rahma kwa viumbe wale kabisa kabisa, bila wasiwasi. Yaani uwe na huruma, hata ulikuwa unatawadha ukakuta sisimizi, haya maji nikiamwaga kwa nguvu huyu si atakuwa nimemtengenezea bwawa zima. Ukakumbuka hilo, ukaona hata hebu kama nilikuwa nina dishi nalisogeza pembeni, waende zao. Hii haitotupwa. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, Allah hapotezi ujira wa mwenye kufanya zuri, wema. Na wema wako ule ni rahma ulioifanya pale. Sawa sawa, tuko vizuri? Paka uko naye nyumbani, paka na kisa kimoja kinazungumzwa na watu, wanasema paka alikuwa anamtafuta mtu mwenye nguvu kabisa, ni nani? Akamwangalia mzee mwenye nyumba, akaona huyu ana nguvu, anamfuata fuata, anakuta akija na mzigo unanuka nyama, samaki, alafu anakuja mwanamke ndiye anampokea. Akaona ala, kumbe ananyang'anywa huyu. Anampokea alafu anapika, huyu ndio wa mwisho. Akaona huyu ndio jamaa mzuri, huyu ndio mwenye nguvu kuliko wote. Anakuwa naye karibu mama mwenye nyumba, kwa sababu anatupiwa. Kwa hiyo huyu ndio mwenye nguvu. Yeye hajui habari ya kwamba alimpokea, amenyang'anya kule, amebaki navyo yeye. Basi huruma zake anabaki kwa paka, kwa yule paka anabaki kwake. Lakini paka huyu ana akili. Wakati kikifika mezani sasa, anamwangalia, aliye na tabia ya kumtupia tupia nani? Umeona? Atakwenda kwa yule anayemtupia tupia mpaka atamgusa, msahau, anamwekea nini? Nani alimfundisha vitu? Allah subhanahu wa ta'ala. Huruma zako ndo zimemfanya amekuwa vile. Kitendo kile Mungu hapotezi. Irham man haulak, wahurumie waliokuzunguka, kuanzia binadamu wenzako, watoto wadogo, wenye shida, mpaka viumbe wengine. Ukifanya hivyo utapata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoambiwa kwenye hadithi ambayo ameisimulia Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, wenye huruma walio na sifa hii ya rahma, wenye huruma atawahurumia Allah. Manake anawahurumia siku zote na atawahurumia siku ya Kiyama. Allah anawahurumia watu hawa na atawahurumia Allah tabaraka wa taala. Ikaja amri, irhamu man fil ardi, wahurumieni viumbe wa Allah walioko katika ardhi. Hapo si umeona wametajwa viumbe tu, viumbe wote. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, atakuhurumieni aliyoko juu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuhurumieni. Sifa hii Allah atakupa huruma zaidi kwa wengine na atakurehemu wewe upate rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe hivyo. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wa sallam kuhusu hii rahma, akasema laisa minna man lam yarham saghirana, si mwenzetu ambaye hakuwa na huruma kwa wadogo zetu, si mwenzetu ambaye hakuwa na huruma kwa wale wadogo kwetu, si mwenzetu, si katika sisi huyo. Wa ya'rifa haqqa kabirina, na kujua haki ya mkubwa wetu.
Hakuwa na huruma kwa wadogo wetu na hakutambua heshima na haki ya mkubwa wetu. Huyu si mwenzetu. Amemuona mkubwa wetu anahitaji huruma zake pia na anahitaji haki kutoka kwake, hakumjali. Vijana, mabinti, tukisema vijana mara nyingi siku hizi lugha imekuwa inatumika. Ukisema kijana anaonekana mvulana, sema mabinti ndio, lakini sifa ya kijana ni mwenye umri wa ujana, wa kike na wa kiume. Kwa hiyo wote vijana. Nikisema vijana nyinyi mnielewe tu, sawa? Vijana siku hizi kumevurugika, watu wenye umri mdogo hawajali wenye umri mkubwa na wanawapuuzia kweli, wanaona kama vile hawana lao tena hapa duniani. Kumbe wao ndio walioandaa mazingira mazuri ya nyinyi kuendelea. Sawa sawa. Wakiwakuta wazee tayari hawana kazi tena, hawawezi kufanya kazi, wanaona hamna faida tena wao. Hapana, hao walifanya makubwa katika nchi hii, wakakuandalieni mazingira, mkapata ajira kwenye watu waliopata ajira, mazingira wameandaa wao, na pengine walikuwa na position nzuri ambazo wewe umepitia unakwenda nazo. Lakini sasa hivi vijana wakiwa makazini kwa mfano, wakiwaona wazee wamekuja, wanaona kama vile hana umuhimu wowote tu, katingwa na mambo yake tu. Mpe nafasi yake yule, mjali. Na wakiwa kwenye mabasi, hata kumpisha siti akakaa hataki, anajifanya ametingwa na simu asimuone, anaangalia simu eti ajifanya hakumuona. Wape fursa zao za utu uzima wao, wamekuandalieni mazingira mazuri, nyinyi mko kaa kuna utulivu. Wakiwa kwenye shughuli za kijamii, hospitali au wapi pana foleni, ndio hivyo atajifanya ana simu tu, ametingwa. Mpe nafasi, we bado una nguvu, yeye hana nguvu tena ya kukaa muda wote huo. Kuweni na huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilizungumza hili akasema, laisa minna, si mwenzetu kabisa, man lam yarham saghirana, ambaye hakumhurumia mdogo wetu, wa ya'rifa haqa kabirina, na kujua akawa hakuijua haki, manake hakumtambua, hakumpa nafasi yake, hakuijua haki ya mkubwa wetu. Mkubwa kwetu ana haki zake, afanyiwe huduma zake. Ni muhimu sana hilo, twende nalo, litatusaidia sana. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alilifanyia kazi sana hili katika sehemu nyingi, na lilikuwa likionekana. Kwa hiyo rahma hizi zinatakiwa zifanywe kwa wadogo zetu, zifanyiwe wakubwa wetu, rahma kwa wazee wetu wanapokuwa wakubwa, wamezeeka, wamekuwa watu wazima. Siku hizi kesi zimekuwa nyingi, wazee wanateswa na watoto wao bila ya kujali, na wana maneno ya kuvunja moyo kweli kweli. Ningetangulia mimi singekuzaa tu. Hukutangulia sasa, ndio ametangulia yeye. Sasa unafanyaje sasa? Utaibadilisha? Mpe haki yake. Ungefikaje hapo ulipo kama ungekuwa na roho mbaya hawa? Subhanallah. Wakifikia ukongwe, macho mekundu kwa ukongwe na mateso walioyapata kukulea wewe, wanasema wachawi hawa, macho yao mekundu, wachawi. Macho mekundu ndio uchawi. Mwingine anakwenda kupiga ramli, anaambiwa watoto wako wanaumwa kwa sababu ya huyu bibi yao. Wewe huyu bibi angekuwa mchawi huyu, si angekuanzia wewe tu. Bibi anavyopenda wajukuu, alafu iwe ni mchawi kwa wajukuu wakere. Mambo gani haya? Unajua mababu na mabibi umri wao vile umeshafikia mkubwa, wanaona wale wajukuu kama wenzao, sio? Yaani wanaelewana kabisa, wanaelewana, akili zao zimeshuka kidogo, wanaweza kwenda nao. Kumbukumbu zangu zamani, walikuwa watu wanaofundisha mpaka darasa la kwanza na la pili ni watu wazima. Chekechea hizi zilikuwa zinashikwa na watu wazima. Kwanza zilikuwa hakuna sana chekechea, zilikuja baadaye mno, lakini darasa la kwanza lile linashikwa na watu wazima.
Tena sana ni wanawake. Mwalimu mmoja mmoja hupatikana mtu mzima sana, anakuwa ameshika mwanamume darasa la kwanza au la pili, manake darasa la kwanza na la pili nasomeshwa na hao hao. Walikuwa washikaji sana, ni watu wazima. Siri yake nini? Siri yake ni kukubaliana na vile walivyo. Watoto wanasumbua. Sawa sawa. Sasa leo madarasa ya kwanza na ya pili yameshikwa na watu wana umri wamepishana kidogo. Angalia watoto wanavyopata tabu. Mara unasikia mtoto amekuja amepigwa kweli kweli, hawezi. Siwavunji moyo kusema hawawezi kitu chochote, lakini uvumilivu ni mdogo. Kila umri ukiwa mkubwa kidogo ndio wanaweza sana hii mafundisho ya chekechea haya na darasa la kwanza hii wanaweza zaidi. Huo ndio ukweli. Kwa nini? Allah ametengeneza zile akili zao na huruma zao kwa wale. Imagine mwalimu anaweza kuwa amekaa anasahihisha kwa wale watoto wadogo, anakuja mwalimu, mwalimu, ile kitu gani? Na unamgusa kwa mwalimu, basi alimradi na wote anadili nao. Pengine ana vipipi vyake vidogodogo, akisikia mwalimu mwalimu, hata amwangalia amempa, imekwisha ile kesi. Alikuwa na mashtaka, lakini anajua mashtaka haya uongo tu haya, basi akimpa tu kile kipipi anaendelea kusahihisha, ameondoka, amekwenda zake kukaa kule. Rahma. Sasa leo mambo yamebadilika, sijui yamefanywa na nini. Watu hawana rahma kwa wazazi wao. Anamwambia, ningetangulia mimi ningekuzaa wewe. Maneno yanavunja moyo kweli. Kesi kwa mfano inakuja, mama anadadisi vitu kwa watoto wake. Kwa mfano watoto wake wa kiume wameoa, mama anadadisi vitu vyao kwa wale watoto wake wa kiume. Kile kitu fulani chako au cha mke wako? Mama, mbona maswali magumu namna hii? Sijui hivi kina hivi, hiki na hicho, anataka kujua vitu vyote. Pengine mtoto anaweza akachukia akaona mama mbona yuko hivi, si ndio eh? Unamuuliza, unamwambia mamako mwenyewe ana umri gani anayedadisi hilo? Ana miaka 78. Unakaribia 80. Unamwambia hiyo sasa, hiyo sio ukorofi wa mama, hiyo ni umri. Pengine anasema 80, amefika 80, mama amefika 81. Achilia mbali 81, hiyo 70 na tu kwa mwanamke, 70 na tayari huyo ameshakuwa mtu mzima sana. Sawa sawa. Sasa amefika 80 kwa mfano, udadisi ule kama unakuja yule mtoaji wa mashtaka kwa mfano, kama angemweleza kijana mwenzake, bwana mama yuko hivi na hivi, huyo mama mchuro huyo, huyo mama huyo mchuro, unaenda kumfanyia maarifa, mchuro. Mchuro gani? Ana miaka mingapi? Miaka 80. Bwana huyo sasa ni ule mtihani aliokuambia Allah, fala taqul lahuma uf, usimwambie hata ah. Tena hapo la kufanya ni wewe na mke wako ukae chini mzungumze, umwambie na mke wako, umwambie mama, kwa kipindi hiki cha umri mwangalie vizuri, ni mtu mzima sana, anaweza kukwambia maneno yakakukerakera, akakwambia vitu ukaona kama haviingii akilini. Mchukulie utu uzima wake kama hao watoto wako hapo wanavyokwambia vitu haviingii akilini. Sasa hapo hapo mwanao anakuja, mama, sasa mimi nakwambia njaa. Sasa na wewe unapika, sasa yeye anakwambia njaa, manake nini sasa? Utachukia umpige mwiko wa kichwa? Si utamwambia tu napika mwanangu, nafanya haraka, napika kwa ajili yako, si ndio hivyo? Atakwenda atarudi tena akwambie tena la kukuudhi vile vile, na wewe unafanya huduma kwa ajili yake. Kwa hiyo unamwambia kama vile anavyokusumbua huyu, unapata namna ya kusema naye, mama, kwa kipindi hiki ndio kama huyu, kuwa makini, usichukizwe na anachokufanya. Ndio ile kauli ya Allah aliyosema, fala taqul lahuma uf, usimwambie hata ah ya kuonyesha kuchukia. Hapa ni mtihani wetu huu, tuingie peponi, tufaulu.
Lakini ukiwa wewe ovyo ovyo tu, jambo limekuja kwako, umri wako wa ujana, umeolewa juzi, unaanza kukereka na mama mkwe, unakwenda kumweleza mwenzio wa umri kama wa kwako, anakwambia mama mchuro. Huyu mama mchawi huyu. Atakuulizaje maswali hayo? Mchawi wapi? Kichwa kimechoka. Kuwa na huruma, tambua zile haki zake, sawa sawa, myatambue hayo, mbebe sifa katika sifa za Allah, zitakusaidieni majumbani mwenu, zitakusaidieni katika maisha yenu, mpaka barabarani zitakusaidieni, na zinatengeneza njia ya kugonga mlango wa Allah. Ya Rabbi, nimekwama hapa, ya Rabbi, nataka kwa huruma zako ulizonazo ya Rabbi. Allah atakwambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah anampa mapito ya kupita, njia hii hapa pita. Sawa sawa, umegonga mlango kwa sifa yake ya rahma, atakuonyesha njia utapita. Tuko pamoja? Kwa hiyo sifa hii ya rahma ipatikane kwa wazazi, ipatikane kwa ndugu, kuunga udugu, kwa mayatima, udugu ungwe. Tusiwe na lugha mbaya za kisasa hizi. Dunia imeharibika, tunaletewa lugha mbaya mbaya. Wewe ukitaka kuwa maskini, wewe shauri yako. Wewe fungua mlango kwa ndugu zako tu. Atakuja huyu kesho, atakuja huyu kesho, atakuja. Sasa asije vipi? Aende wapi? Eti unataka aende wapi? Nakuulizeni nyinyi. Huyu ndugu yako aende wapi sasa? Kama wewe unacho, kwa nini asije kwako? Mnaambiana, watu wanaambiana maneno ovyo ovyo. Wewe kibiashara umekianza juzi, huyu anakueleza. Wewe msikilize kile unachoweza. Kama amekwambia kikubwa huwezi fanya kidogo, umfariji. Pengine faraja yako uliyoifanya vile Allah anakufungulia. Sawa sawa, umemtii Allah, Allah anakufungulia kwa namna ambayo hukuitegemea. Wayarzuqu min haithu la yahtasib, Allah atakufungulia. Lakini mtu anakuambia ukitaka kuwa maskini, we fungua kamba ya ndugu tu, watakugongea mlango kila asubuhi hapo, watakugongea kweli. Na kwa nini wanagonga? Kwa sababu Allah amekupa ufanye hivyo. Mungu akimpenda mja anampa uwakala kwenye mambo fulani fulani. Ule uwakala anaokukabidhi, akikukabidhi mpaka unafika wakati unaondoka ukiwa katika hali ile, umependwa wewe, pendwa. Lakini kama hakukupa sasa, watakuja wafuatane, huna kitu, hawaji. Sasa wewe unalalamika, nilipokuwa ninacho walikuwa kila siku hapo, sasa sina, hawaji. Si ndio? Wakija sasa hivi watakusumbua, huna. Au sieleweki? Sasa wamekuja, walikuwa zamani wakija unaweza kuwapikia na chakula wakala, si nafsi yako ilikuwa inafarijika. Wamekuona huna, sasa akija akikueleza, si utasikitika? Ah, basi wamekupumzisha. Sasa yuko sahaba mmoja Mungu alimfungulia kipindi fulani, ikawa ndugu zake wanakuja sana, mke akawa mkarimu karimu sana, wakija wanapata huduma nzuri sana nyumbani, na yule bwana kilichoko mkononi anawapa. Sawa, mambo yakamharibikia, ikawa ndugu hawaendi. Sasa mke kidogo nafsi ikabadilika, akawa mkali kidogo. Umeona ndugu zako, tulipokuwa tuna neema siku zote walikuwa wanakuja, siku hizi wamekutupa. Anambia, ah, mke wangu, hiyo ni rehema ya Allah, wewe hujui. Mungu amewafanya kwa kipindi hiki wasije ili usisumbuke. Zamani ulikuwa wakija unaweza kuwapikia, sasa leo akija alafu atacha kumpikia huna, utasikitika. Kwa hiyo usihuzunike. Mungu amewatuliza kidogo ili Mungu ukipata tena watakuja. Sasa hivi huna, wache upumzike. Umeona hikma hiyo? Akamfariji yule. Lakini kinyume cha hapo, kweli bwana, mimi sina kitu, kwa hiyo sasa hivi hakuna mtu anayenijua tena. Wanakujua, wamekupumzisha tu. Au sieleweki? Eleweka. Kuweni na rahma, ndugu waende kwa nani? Allah anasema wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, mcheni Allah, mtii amri zake, ambaye huwa mnaombana kwa ajili yake yeye. Unasema nakuomba kwa ajili ya Allah, mimi sina kitu. Wal arham, na mnaombana kwa sababu ya udugu. Ndugu yangu, sisi tumetoka tumbo moja, Unaweza ukaniacha mimi niko hivi? Ehe, mnaombana kwa ajili ya ule udugu wenu. Kwa hiyo mcheni Mwenyezi Mungu aliyetengeneza hili ambalo mnaweza kuombana kupitia kwenye udugu huo. Sasa kuwa rahimu kwa ndugu zako, unga udugu vizuri, uwe na rahma kwa mayatima, ukumbuke misukosuko yao, kumbuka lile, na ukumbuke kwamba hata wewe wakati wowote utaondoka, na hujui utaondoka vipi, hujui utaacha nani wakati wa kuondoka. Huenda rahma zako ulizozipanda leo zikafanya kazi kipindi kingine, ama sivyo? Unaweza ukaacha rahma ulioifanya ikafanya kazi huko mbele. Kuwa na rahma kwa watu wenye umri mrefu mkubwa, kuwa na rahma kwa wagonjwa, kuwa na rahma mpaka kwa wanyama. Uwe na huruma. Tuisikilize hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliyosimulia Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alaihi wa sallam qala, Mtume amesema, almu'minu alladhi yukhalitu nnas, almu'minu alladhi yukhalitu nnas, muumini ambaye anachanganyika na watu akaishi nao, wayasbiru ala adhahum, wayasbiru ala adhahum, akawa mvumilivu kwenye kero lao, khairun, muumini huyu ni bora sana, min alladhi la yukhalitu nnasa wala yasbir ala adhahum, kuliko muumini ambaye hawezi kuchanganyika na watu wala hawezi kuvumilia kero la watu. Wote waumini wameitwa kwa sifa imani, wote wawili waumini, wote wawili waumini, lakini mmoja yukhalitu nnas, anachanganyika na watu, yumo na jamii anaishi nao, na jamii ukichanganyika nayo iko ya aina nyingi, si ndio hivyo? Kuna wengine wazuri, wengine wakorofi, lakini huyu ni muumini anachanganyika nao na anavumilia kero kero zao. Muumini huyu Mtume amesema huyu ni bora sana kuliko huyu muumini wa pili. Huyu wa pili pia ni muumini vile vile, lakini hachanganyiki na watu, na ikitokea amechanganyika nao kidogo, hawezi kuvumilia kero lao, atakasirika, atawasema vibaya, atakimbia. Huyu ameshindwa daraja na muumini huyu mwingine. Kwa hiyo, kwa nini hadithi hii kwenu? Maanake mjipambe na hadithi hiyo, muwe katika waumini ambao wanachanganyika na watu na wanaweza kuvumilia kero la watu. Sawa sawa. Mkiwa hivyo mmepanda daraja. Na jamii tulionayo leo imekosa watu wa namna hiyo, ni wachache. Watu wa namna hiyo ni wachache. Waumini wamo tele, lakini hawawezi mchanganyiko na hawawezi kero, wamekuwa wachache. Sasa nyinyi muwe ni wale ambao wanajipa mazoezi hayo. Hayo ni mazoezi hayo. Unajua kuvumilia kero ni mtihani mkubwa sana, eh? Manake unasumbuliwa, halafu una uwezo wa kukimbia, lakini hukukimbia. Hii ni mtihani, lazima ufanye mazoezi. Ni kama mtihani wa kutoa. Mtihani wa kutoa unataka mazoezi, manake ulichonacho pengine kiko mfukoni, si ndio? Nani anajua zaidi ya Allah? Unaanza mazoezi na nafsi yako kwanza, unamsikiliza huyu mtu huku akili yako inakwambia tapeli huyu au kweli. Hapo unafanya utafiti, utamuuliza maswali mpaka umekinai kwamba sio tapeli. Sasa unaanza kusema nimpe ngapi, zimo mfukoni au nimwambiaje baadaye? Hii yote ni wewe tu, unamwangalia huku unafikiria. Umeshaamua kuingiza mkono mfukoni, pia unaanza kuhesabu kule kule ndani. Utahesabu. Sasa umesharidhika na hesabu huko, basi angalau usiangalie tena, hata ikitoka pia kwanza unaangalia.
Sharti mazoezi. Mambo mema yataka mazoezi. Mtume alisema katika sifa nzuri ya mtoaji alibaini ni yule ambaye tena atapata daraja siku fulani, sawa eh? Wakati mkono wake wa kulia ukitoa, wa kushoto usijue. Sasa ushahesabu huku ndani ilikuwa basi usharidhika, toa. Hapana. Allahu akbar, walillahi alhamdu. Mazoezi yanatakiwa kweli kabisa. Allah amekupeni taufiki ya kuwa kama hivi darasani saa hizi mnasikiliza qala Allahu qala Rasulullah. Wako watu wa umri wenu saa hizi wametingwa wengi tu nje, si ndio? Hii ni neema hii kwamba mmekaa saa hizi mpate qala Allahu qala Rasulullah, amesema Allah, amesema Mtume. Ni neema kubwa sana. Na mimi pia neema hii kupata fursa kama hivi, nimekaa na watu nimewazidi umri, nimekaa nao nawaambia qala Allahu qala Rasulullah, si ndio eh? Neema hii. Mungu atudumishie neema hii, ailinde isiondoke. Amina ya Rabbi, na atupokee juhudi hizi. Amina ya Rabbi. Sasa fursa kama hizi zinavyohitaji mazoezi ni kama kule kutoa tulivyosema, eh? Mkifanikiwa mkawa nazo, watu wa aina yenu ni kidogo sasa hivi wanahitajika kama nyinyi mjipambe na hadithi kama hizi, sio ikisoma umeisoma umeijua halafu hujipambi. Ni vigumu sana, lakini ndio inavyotakiwa, kwa sababu hakuna kizuri rahisi. Au kipi kizuri rahisi? Niambieni kama nyinyi mnakijua. Kama dhahabu ingekuwa iko barabarani tu kila mmoja anaokota, ingekuwa na thamani? Hapana, lakini nafuatwa huko migodini, watu wanafukiwa huko. Ndio inavyokuwa. Hakuna kizuri rahisi hata kimoja, hakuna. Vyote vigumu kupatikana. Mazuri yote ni magumu kupatikana, na ndio yanayopeleka watu peponi haya, na yanaleta maendeleo katika jamii. Haya magumu magumu haya. Sasa usije ukasema kwa hiyo dini Mungu ameifanya iwe ngumu. Usiweke lugha ya namna hiyo. Usiweke lugha kwamba ni ngumu haitekelezeki. Hapana, inatekelezeka, lakini inataka juhudi. Usijiweke katika ile namba rahisi, wewe weka kwenye namba kidogo inayotaka kufikiri. Jiweke namba ambayo unahitaji kufikiri, sio namba zero zero nini sasa. Ufanye juhudi kidogo, sawa sawa, eh? Fanya juhudi. Angalia unapovaa hivyo ulivyovaa tu, wangapi wanaokusema sema ovyo, alafu wanaweza kukuletea maneno pia, hivi unaweza kuhema kweli? Hivi unahema vizuri kweli? Wengine wanaleta maneno, unajua wamejistiri stiri kwa sababu sio wazuri. Sasa siku akija akikuona umefunguka, kumbe mzuri. Sasa kwa nini unajificha ficha namna hii, kumbe mzuri? Ala, kwa hiyo kama nilikuwa ni mzuri nijiache tu mpaka nikose thamani yangu kwa sababu inapotea alafu ile thamani, si ndio hivyo? Sasa msije mkababaishwa watu wa aina yenu kwa juhudi zote, mjipambe na hizi akhlaq Nabii sallallahu alaihi wasallam. Wamekuwa kidogo wa watu, kidogo kidogo sana. Kwa kuwa muumini anayeweza kuchanganyika na watu na akavumilia kero lao, kuwa yule mwenye huruma, ndugu zake wajisikie kusogea kwake. Usichukue ile negative tu, kama kwa hakujui nini sasa. Usiweke hiyo, usiweke hiyo. Usijifunze kutoka kwake, wewe jifunze kutoka kwa Mtume ili umuunge. Sawa sawa, eh? Sio unajifunza kwa mtu ovyo ovyo, yeye anafanya vitu vya ovyo na ujifunze kutoka kwake. Hapana, yule sio mwalimu wako. Wewe unatakiwa ufanye mazuri ya kuige. Idfa billati hiya ahsan. Hayo ndio mafundisho yetu. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, haufanani wema na ubaya. Anayesema ni Allah khaliqu samawati wal ard, muumba mbingu na ardhi, anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, haufanani wema na ubaya, haviendi kuwa sawa hata siku moja.
Wema na ubaya ni vitu viwili mbalimbali. Sasa ukija ubaya, idfa, ondoa ubaya, billati hiya ahsan, kwa yale ambayo ni mazuri. We minyana uondoe ubaya kwa namna nzuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, mara tu utakuja kuona kati yako na yule ambaye kuna uadui, amejenga uadui kwako kwa sababu ya kuondoa ubaya kwa wema, utakuja kumuona kaannahu waliyun hamim, kama rafiki wa kukuonea huruma, mpenzi kabisa. Kwa nini? Uliondoa ubaya kwa wema. Rahma yako, ulikuwa na huruma, umemfanya amekuwa hivyo. Allah akasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawawezi kupata hilo la kuweza kuondoa ubaya kwa wema ila watu wavumilivu. Juhudi hiyo, mazoezi, uwe na uvumilivu ili uweze kufanya hivyo. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hawawezi kupata daraja hiyo ila watakaokuwa na daraja kubwa mbele ya Allah. Hawawezi watu wakaondoa ubaya kwa wema ila ni watu ambao mbele ya Allah wana daraja kubwa. Subhanallah, mazoezi hapo yanatakiwa. Nairudia tena hadithi, almu'minu alladhi yukhalitu nnas wa yasbiru ala adhahum, muumini ambaye anaweza kuchanganyika na watu, anachanganyika nao na akavumilia kero zao, khairun, huyu ni bora, min almu'mini alladhi, kuliko yule ambaye la yukhalitu nnas, hachanganyiki na watu, wala yasbiru ala adhahum, wala havumilii kero zao. Tuko vizuri? Tuwe katika hao. Mungu atujalie tuwe hivyo. Katika visa vilivyozungumzwa vya kufungua milango kwa Mungu, kuna kisa cha mtu aliyetembea kiu imemshika, akashuka kisimani, akanywa maji. Alipopanda juu akamkuta mbwa anahangaika kwa kiu, akarudi tena kisima cha kushuka, akabeba maji ndani ya kiatu chake, akaja akampa. Mungu akamsamehe madhambi yake mtu huyo, akamuingiza peponi. Amemhurumia mtu hapo au mbwa? Mbwa, yaani mbwa amesababisha mtu kuingia peponi, amesamehewa madhambi yake yote. Je, kama ungekuwa umemhurumia mtu ungepandishwa na daraja ngapi? Allah, hawa ni viumbe wake wote. Hata mnyama tuliamriwa kumuua, si nyoka kwa mfano muue, lakini sio, hatukuambiwa kwamba ingia porini tafuta nyoka wote huwa. Sio kazi hiyo, sio kazi yetu. Kama umemkuta huko porini na shughuli zake, achana naye aende na mambo yake. Usikiwe kwamba umuue kule. Amekuja kwenye anga zako, huyu sasa ni adui, unamuogopa hapa, huyu sasa sawa. Lakini kuna watu wanaweza akatingwa, anaua ua wanyama, anaua wadudu bila sababu yote ya msingi. Tuwe na huruma, tutatengeneza mazingira. Hizi huruma zetu hizi hata kwa wanyama, maanake tunatengeneza hata mazingira yetu ya mazuri. Kuna wanyama wengine kuwaua wewe unawaua, kumbe wana uzuri fulani katika jamii, ndivyo sivyo? Wadudu wana uzuri fulani, wakiwa wamekuja kwenye mazingira yako wakakuletea hatari, hii ni kesi nyingine. Nyuki wakiwa wamevamia nyumbani mwako ndani, sasa utafute namna ya kuwatoa, sawa sawa, eh? Lakini kama nyuki wako huko mitaani, nyuki ni wadudu wazuri sana. Sasa kwa nini wewe utingwe nyuki bana? Nyuki anaweza kukuuma huyu. Kwa hiyo yuko kwenye maua, wewe unapiga dawa psh, sumu. Jua. Tuwe na huruma. Kwa hiyo tunakumbusha tena kwamba asli ya shari, Mungu ameleta vitu ni kheri. Sasa asli ya shari ni matumizi mabaya ya mafundisho ya Allah au ujinga wa mtu, ndio asli ya shari. Lakini Allah ameumba kheri, kheri zote ziko mikononi mwake. Sisi tulikabidhiwa amana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatupa matamanio, akatupa uhuru wa kuchagua, akatuwezesha kufanya hili na hili. Haya matamanio aliyotupa tukiyatumia vizuri kabisa anavyotaka Allah, yanazaa kheri tu.
Sasa tuna uhuru wa kuchagua, uhuru wa kuchagua na kufanya tunao. Sio uhuru kwa maana hatupati dhambi, uwezo tunaweza kuchagua hili na hili, na Allah akatuachia na matamanio ametupandikiza, tunayo. Sasa ni kuminyana nayo yatumike vipi? Umeeleweka? Matamanio kila mmoja anayo, kila binadamu. Usije ukaona labda fulani amemtii Allah sana ukaona labda yeye hana matamanio. Hapana, ameminyana nayo. Na wale watu wa ovyo ovyo wale wakikuona kwa mfano umevaa hivi, anaweza kuja kukuonyesha nguo na akakuonyesha na picha na kwenye simu na nini, kwenye TikTok na hivi na hivi. Hebu angalia, angalia wenzako walivyopendeza. Wamependeza barabarani, lakini mbona hawa? Hata mimi nikivaa nitapendeza hivi, lakini namuonyesha nani? Si ndio hivyo? Ehe. Haya matamanio kila mmoja anayo. Anaweza akakupamba na matamanio akutoe huko uliko ili usiwe mtu sawa sawa. Ukiminyana nayo ukaenda kama anavyotaka Allah, shari haiji, yanazaa kheri matamanio hayo na yanakupandisha daraja mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kipengele hicho kinachosema asli ya shari ni kuacha njia ya Allah au ujinga wa mtu. Lakini kwa asili dunia Mungu aliiumba ni kheri top. Ametuumba twende peponi bwana, kwenda motoni watu wanachagua wenyewe. Hapo panaeleweka hapo au hapajakaa vizuri? Mungu anataka twende peponi, mtu anachagua mwenyewe kwenda motoni. Saa nyingine mtu mpaka anachapwa fimbo, nenda peponi wewe. Sio ngoja kwanza, ngoja kidogo, hataki. Mpaka anavutwa na mnyororo bado hataki. Wewe nenda peponi bwana, unachapwa na fimbo, nenda peponi. Ngoja kwanza nimalize hii riba, nachukua kidogo tu alafu nitaacha. Nani kakwambia utaweza kuacha kabla hujafa? Huffatil jannatu bil makari, huffatin naru bishahawati wa huffatil jannatu bil makarihi. Hizo hadithi ni za kuzingatia sana hizo, sana tu. Pepo ile ilivyokaa, mlango wa kufungua wote wa kuendea kule, nafsi huwa haipendi. Mlango wa kuendea motoni ule, vitu vyote vinavutia kwa kweli. Sasa uminyane, sharti uminyane, juhudi inatakiwa. Matamanio yetu tuyadhibiti katika mambo fulani fulani, ufuate na njia za kukusaidia kufanya hivyo. Na miongoni mwa njia za kusaidia ni kujisogeza kwa Allah kwenye ibadati za sunna hizi. Baada ya kufuata zile za faradhi, halafu unajisogeza kwa ibada za sunna. Hii itakudhibiti sana hii. Istighfari kwa wingi, salatu ala nabii kwa wingi, na nyingine kumtaja Allah kwa majina yake ukamsifu sana, unajisogeza. Adhkari za asubuhi na jioni, muawidhati ziwepo sana, zinasomwa, ndio kinga zitakufanya uweze kupambana na mawimbi yaliyoko. Mawimbi tulionayo mbele ni makubwa mno. Kwa hiyo asli ya shari ni matumizi mabaya ya neema za Allah, njia aliyoipanga Allah, kwenda kinyume na manhaji ya Allah, njia ya Allah, au ujinga wa mtu, anaelezwa kitu anapuuzia, hataki kusikia kwa ujinga tu. Matokeo yake sasa atafuata matamanio yake kinyume na manhaji ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akienda hivyo moja kwa moja anakuwa ameingia kwenye matatizo, ndio ametengeneza shari. Kwa hiyo usije ukasema Mungu ameumba kheri na shari. Sawa, kweli ni viumbe vya Mungu kweli, lakini Allah ameumba kheri, kheri ziko kwake. Hii shari huwa inatokana na sisi. Tuko pamoja? Tunaisababisha sisi, kama mifano niliyokupigieni mwanzo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea njia na tukiifuata inakuwa ni nzuri sana. Narudia kwa kumalizia, nasema rahma, huruma ni aksaru tariq, njia fupi sana ya kugonga mlango wa Allah, njia fupi sana ya kukupeleka kwenye maendeleo ya jamii pia, na njia fupi sana ya kukuingiza peponi.
Rahma, kuwa na huruma, kuwa mwema, uwe na huruma. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.